Are you passionate about uncovering the truth and bringing stories to life? We are looking for a skilled journalist who can write, edit, and report news with precision and flair. Join our team to make an impact with your storytelling. Requirements: proven experience in journalism, strong writing and editing skills, ability to report news with accuracy and integrity. Apply today. For inquiries, contact us at 0742 690 581 or 0100 929 586.
Kikao cha kifungua kinywa kwa wamiliki wa ardhi na wajenzi wa nyumba katika eneo la Uthiru kilichoandaliwa na Jukwaa la Wakazi wa Uthiru almaarufu Uthiru Residents Forum CBO kwa ushirikiano na Equity Bank Foundation kiliendelea vyema kama kilivyopangwa hii leo siku ya Ijumaa tarehe 22 Novemba mwaka huu katika hoteli ya Entumo. Katika mkutano huo, washiriki walifurahia mafunzo na ushauri wa kifedha kuhusu uwekezaji katika sekta ya makazi pamoja na fursa za kushirikiana na taasisi za kifedha. Aidha, mijadala ya maendeleo iliwapa wamiliki wa ardhi maarifa muhimu ya kuboresha miradi yao. Hata hivyo, mkutano huo wa kifungua kinywa ulitumia muda zaidi kuliko ilivyotarajiwa kutokana na mijadala ya kina na maswali mengi kutoka kwa washiriki. Hii ilisababisha ratiba ya siku hiyo kubadilika na kuzuia kufanyika kwa mkutano wa pili uliokuwa umepangwa kufuatia kikao cha kwanza. Kutokana na hali hiyo, wajumbe walikubaliana kwa pamoja kuahirisha mkutano wa pili ili kutoa nafasi ya kupanga upya tarehe mwafaka.
Ningetaka tukue marafiki hivyo, especially through Kezia. Mkitaka any kind of support ama ikuwe kuna mahali mnaona dumping inafanywa na mnasikia haifai hivyo, that's why we are working pia na bank. Hata nimefurahia venye wameongea hivyo. Pia nimepata partners wengine so that tukiamua ni clean up, so we are able to approach them na wanatufund, yeah, na inakuwa iko baraka. So ningetaka tukue karibu sana na tuweze kusaidiana kwa mambo mingi. Asanteni sana.
Ndio tuwekane sisi wote kwa WhatsApp. Ndio wakati tunaachilia mkutano utakuwa wa lini, tuweze kupatana sisi wote tena. Na msichoke, rafiki zangu namwambia msichoke. Kazi siku zote inakuanga ngumu. Na Gatonye, ujue wewe kuna watu wako nyuma yako, si ndio? Ndio maana wewe unajituma. Usije ukachoka na kuendelea na kazi. Ng'ang'ana. Juu wengine watauliza wakati ulikuweko ni nini ulileta, kilileta mabadiliko kwa wakati wako, si ndio? Tupatie Kezia.
Kwa upande wangu ningependa kuchukua hii fursa ya kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kufika. As much as hatujaweza kupata nafasi ya kuongea the plans that we had, there's always next time. So after we plan, I'm praying that the next meeting will be successful in regards to the agenda that we had set before, ama the plans that we have will be successful at the end of the day. Yeah.
Lengo lilikuwa kuhakikisha kila mkutano unafanyika kwa utulivu na kwa mijadala ya kina bila haraka. Uthiru Residents Forum CBO imewaomba radhi wanachama wao na kutoa hakikisho kwamba tarehe mpya ya mkutano huo itatangazwa mara tu baada ya pande zote mbili kukubaliana. Wajumbe wanahimizwa kufuatilia taarifa rasmi kupitia nambari za mawasiliano 0736 663 447 au 0732 797 114. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.